26 mwezi Machi mwaka 2021, Tanzania ndipo ilipouzika na kuona kwa mara ya mwisho mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa nchi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukio ambalo lilitokea kule Chato. Licha ya kwamba kuzikwa kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli lilikuwa ni tukio kubwa, lakini pia ukubwa wake uliongezeka zaidi kwa nguvu ya mitandao ya kijamii. Hapa tunaangazia mitandao kama vile kurasa wa Facebook, lakini pia mitandao mingine kama ya Instagram. Bila kusahau kwamba mitandao ni mingi zaidi. Hii bado ni Instagram ikiwa na picha na video mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwekwa sana huko. Ukurasa pia wa YouTube na wenyewe ulifanya kazi kubwa sana, kazi ya kutoa taarifa kwa watu. Na hili halikuwa tu likifanywa na Azam TV pekee. Ukurasa wa Clouds Media, lakini pia hawa ni Citizen TV kutoka nchini Kenya, nao pia walifanya kazi kubwa ya kuhabarisha umma wa Wakenya na watu wote duniani ambao wanaofuatilia ukurasa huo juu ya maziko ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Gazeti la Mwananchi na lenyewe pia lilitumia ukurasa wake wa Instagram kutoa taarifa za hatua mbalimbali za maziko hayo. Hii imekuwa ni historia kubwa kwa sababu ni zaidi ya watu 100,000 walikuwa wakifuatilia mubashara kabisa kupitia katika akaunti mbalimbali ikiwemo Azam TV ambayo ilipata watu 25,000 na zaidi siku ya maziko ya hayati Dr. John Magufuli tarehe 26 ya mwezi Machi pale Chato. Tuangazie kwa kina taarifa za msiba huu wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ingawa ulianza kutolewa kupitia televisheni ya taifa kwa tangazo maalum alilolitoa wakati huo akiwa ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, pia lilichukua muda mfupi na kuanza kuzagaa katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Maziko haya yakahitimishwa katika mitandao ya kijamii na taarifa rasmi kabisa kutoka katika ukurasa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan iliyowekwa katika ukurasa wake wa Instagram, na yenyewe ikisomeka hivi: Leo tunapompumzisha mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye nyumba yake ya milele, kwa niaba yangu binafsi na niaba ya watu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu, viongozi wenzangu pamoja na viongozi wastaafu, viongozi wa nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, jumuiya ya kidiplomasia, vyombo vya habari, wasanii na kila aliyekuwa nasi bega kwa bega wakati huu mgumu kwa taifa letu. Tafadhali pokeeni shukrani zetu za dhati na muendelee kuiombea roho ya hayati Dr. Magufuli ipumzike kwa amani na Mungu aendelee kuifariji Tanzania. Hayo ni maneno ambayo yapo katika ukurasa wa Instagram wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akihitimisha kuzikwa kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama hiyo haitoshi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi naye akaweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba alishiriki kikamilifu katika shughuli nzima ya maziko ya hayati Dr. Magufuli. Pichani hapo akionekana akitoa heshima zake za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli na kisha akiandika, nimeshiriki kwenye mazishi ya kitaifa pamoja na kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa yaliyofanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kesho Wazanzibari tutapata nafasi ya kuuaga mwili huo. Taarifa hii ya Dr. Mwinyi ilikuwa ni siku moja kabla ya mwili wa hayati Dr. John Magufuli kupelekwa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuagwa, ambako pia lilifanyika tukio la kutoa heshima za mwisho na kisha mwili huo kupelekwa Mwanza na kisha Chato kwa maziko rasmi. Nilikwambia awali kwamba mitandao ya kijamii ilifanya kazi kubwa sana ya kuwafikia watu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania katika kuelezea ni kwa kiasi gani msiba huu wa hayati Dr. Magufuli umeweza kuwagusa watu, lakini ni taarifa zipi ambazo watu Walitaka kuzipata. Hebu tuungane na mwenzetu Ahmed Kandoro kutoka kule nchini Ujerumani, ambaye yeye ni mmoja kati ya mashuhuda ambao walikuwa wakifuatilia tukio zima tangu kutolewa kwa taarifa ya kifo cha hayati Dr. Magufuli mpaka kukamilika kwa maziko yake kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Ahmed huyu hapa.
Kwa jina naitwa Ahmed Kandoro, ninaishi Ujerumani katika mji wa Munich. Kwa mara ya kwanza taarifa za kifo cha Dr. Magufuli nilizipata katika group letu la WhatsApp ambalo Watanzania wengi sana tupo katika hilo grupu kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo zinaendelea nyumbani. Sasa nikaona kwamba wamepost kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepoteza maisha, lakini hakuweza kutuma ile klipu ya wakati huo alikuwa bado hajakuwa rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akitangaza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepoteza maisha. Hakuposti ile clip. Hivyo basi ikatulazimu kumhoji yule aliyeweza kuposti maneno yale kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepoteza maisha. Akasema kwamba mkitaka kuthibitisha kwa hichi nilichowaambia, hebu jaribuni kuingia kwenye mitandao ya kijamii na mtaweza kuona. Na kwa bahati nzuri tu mimi nina application yangu ya Azam, kwa hiyo nilipoingia katika ile application yangu kweli nikaweza kuona ile clip ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitangaza kwamba Mheshimiwa Magufuli amepoteza maisha. Na pia shughuli za mazishi kwa kweli tuliweza kuzifuata. Hii napenda ni washukuru kipekee vyombo vya habari vyote ambavyo viko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuwezesha sisi wa Tanzania ambao hatuko nyumbani, tunaishi nje ya nyumbani, kuweza kuona na kufuatilia kwa ukaribu zaidi mubashara jinsi maandalizi ya awali ya kumwaga mpendwa wetu Dr. Magufuli mpaka anapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Pia hii imeweza nasema imeweza kuleta chachu. Mabeberu waliweza kuona jinsi Watanzania maelfu kwa mamia kwa malaki walivyoweza kujitokeza kwa ajili ya kufuatilia na kumwaga mpendwa wao Dr. Magufuli. Kwa hiyo vyombo vya habari vya nchini Tanzania na wapongezeni sana Azam TV, na wapongezeni sana. Mliweza kwa namna moja au nyingine kusababisha watu waomboleze majonzi yao huku wakifuatilia kwamba shughuli za mazishi jinsi zilivyokuwa zikiendeshwa. Lakini pia ilikuwa rahisi kwa kuweza kufuatilia kama ulikuwa una applications za mitandao ya kijamii. Na nashauri kwa wenzangu ambao tunaishi nje ya Tanzania, kama mtaweza kupata application ya Azam itakusaidia sana kuweza kupata taarifa mbalimbali wakati wowote, kwa maslahi mapana ya wewe kuweza kujua dunia inavyokwenda na nchi inavyoendelea. Na kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninawaomba Watanzania wenzangu ambao mpo Tanzania na ambao wengine hampo Tanzania, tumpe ushirikiano Mama Samia. Kwa kweli ni kiongozi ambaye mimi nina imani naye na ninaamini kwamba atafanya vitu vizuri kuliko watu wanavyofikiria. Msimu underestimate, yule ni mama, na ninaamini mama siku zote ndiyo nguzo ya familia. Atafanya vitu ambavyo Watanzania vitakuja kutushangaza na kutukata kiu yetu ya maendeleo ambayo Dr. Magufuli tayari alikuwa tayari ameshaweza kufanya. Na ni kweli pia Dr. Magufuli ameweza kufanya mambo mengi katika kipindi kifupi. Tumeona madaraja yamejengwa, tumeona ndege zimenunuliwa, tumeona mambo kadha wa kadha ambayo alitamani Tanzania ifikie katika malengo hayo. Lakini naamini pia katika mikono ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alikuwa karibu na Dr. Magufuli, naamini yale yote ambayo Watanzania walitegemea kuyafanya au yafanywe na Dr. Magufuli, Mama Samia atayafanikisha na atayafanya. Kikubwa tumuombee Mama Samia, Mungu amtie nguvu, asimame imara, na sisi Watanzania Tumpe ushirikiano wa hali na mali Mama Samia Suluhu.
Lakini pia taasisi mbalimbali ziliendelea kuomboleza msiba wa Dr. John Magufuli. Lakini pia timu kubwa za Tanzania pamoja na zile ndogo ziliendelea pia na zenyewe kuenzi kile ambacho Dr. Magufuli alikuwa akikifanya. Lakini kikubwa zaidi kwa wakati huu ilikuwa ni kuonesha kwamba sasa Dr. Magufuli ameshazikwa. Na hizi ni miongoni mwa timu chache ambazo ziliyafanya hayo. Klabu ya soka ya Azam FC kwa kupitia ukurasa wao wa Twitter unaoitwa Azam FC Official, wenye wakiandika pumzika kwa amani, uliyekuwa rais wa awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na hapa wakiwa wanaonesha picha ambayo ndani yake anaonekana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa amesimama kando ya kaburi la hayati Dr. John Magufuli, lakini juu yake kukiwa kumewekwa picha inayoashiria Dr. Magufuli akiwaaga wa Tanzania kwa kusema kwaherini. Mbali ya hiyo, klabu ya soka ya Simba na wenyewe pia walikuwa wana neno lao la mwisho kwa Dr. Magufuli wakiandika buriani Dr. John Pombe Magufuli, mwendo umeumaliza hayati Dr. John Pombe Magufuli, tunasema asante kwa kila jambo ambalo ulitufanyia, tutakukumbuka daima. Wanasimba tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. Naye Babra CEO huyu wa klabu ya soka ya Simba akiandika katika ukurasa huo huo, raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Wapinzani wa jadi wa timu ya soka ya Simba na vinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa wakati huu, Dar es Salaam Young Africans, wenyewe wakiandika tutakukumbuka daima Dr. John Pombe Magufuli, na wakiendelea kusema pumzika kwa amani hayati Dr. John Pombe Magufuli, daima tutakukumbuka kipenzi chetu. Cha CAF Champions League, shirikisho la soka hili barani Afrika kwa upande wa ligi ya mabingwa, wenyewe wakiandika our condolences to the Tanzania people, rambirambi zetu ni kwa Watanzania wote. Hivi ndivyo ambavyo Rais Dr. John Magufuli alienziwa na vilabu vikubwa hapa nchini, vilabu vya soka hivi. Na bali ya vilabu hivyo pia tulizungumza awali kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo na zenyewe zilitoa salamu zao. Tutakuja kuziangazia hizo baadaye kidogo. Kwa wakati huu tuungane na mwenzetu John kutoka kule nchini Australia, yeye naye akiwa ni mmoja kati ya mashuhuda ambao walifuatilia mubashara kupitia katika mitandao ya kijamii tukio zima la tangu kutangazwa kwa msiba wa hayati Dr. Magufuli mpaka kufanyika kwa maziko yake.
Kwa kweli nitoe shukrani nyingi sana kwa vyombo vya habari vya Tanzania, lakini hususan sana kwa binafsi nimekuwa nikifuatilia sana kwa kupitia Azam TV, kwa maana karibu iliweza kukava matukio yote kuanzia ile siku ya kwanza tunapewa taarifa na hata mwendelezo wa mikoa yote ambapo mwili wa marehemu hayati mpendwa wetu ulipitishwa kwa ajili ya wananchi kuweza kumwaga. Nilikuwa nikifuatilia zaidi kwa kutumia chombo cha habari au television ya Azam, kwa maana ilikuwa live for almost most of the time. Kwa hiyo niwashukuru sana Azam na niwashukuru sana kwa sababu quality ya picha yenu ilikuwa ni nzuri, sauti ilikuwa ni nzuri ukilinganisha na vyombo vingine vingi ambavyo nilijaribu kuweza kuvi-access ili kuweza kuwa update na matukio yanayoendelea hapo nyumbani. Na niwatakie kila la heri tena kwa mara nyingine Azam, kazi yenu ni nzuri, tunaipenda, tunaithamini, na kwa kweli mnao wadau wengi ambao wanawafuatilia.
Baada ya kumtazama na kumsikia John kutoka nchini Australia kwa kile ambacho ametueleza na namna ambavyo mitandao ya kijamii ilivyomnufaisha katika kufuatilia kwa ukaribu zaidi tukio zima la tangu msiba mpaka kuzikwa kwa Dr. hayati John Magufuli, hivi sasa hebu tutazame sasa viongozi mbalimbali, lakini pia taasisi ambazo pia zimeshiriki kupitia mitandao ya kijamii katika kusambaza taarifa za msiba wa Dr. John Magufuli. Kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki tumechukua tangazo moja kutoka kwake Rais Paul Kagame wa Rwanda.
Yeye alikuwa ameandika na huku akiweka weusi katika ukurasa wake huo kuashiria msiba ama majonzi hayo ya kuondokewa na Dr. Magufuli, akiandika kwa lugha ya Kiingereza kusema, "We are saddened by the loss of my brother and a friend." Tumesikitishwa sana na kupotea ama kufariki kwa kaka lakini pia rafiki yangu President Magufuli, Rais Magufuli. His contribution to his country and to our region will not be forgotten. Mchango wake katika nchi yake binafsi lakini pia katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki hautaweza kusahaulika. My deepest condolences to his family and the people of Tanzania. Rambirambi zangu ni kwa familia yake na watu wote wa Tanzania. The people of Rwanda stand with Tanzania during this difficult time. Watu wote wa Rwanda ama raia wa Rwanda wanasimama bega kwa bega na Watanzania katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya kifo cha Dr. John Magufuli. Huyo alikuwa ni Rais wa Rwanda Paul Kagame katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini kama hiyo haitoshi, viongozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, nazungumzia mabalozi, na wenyewe pia walionyesha kushiriki kwao katika msiba huu kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii. Huyu ni balozi wa Marekani nchini Tanzania, Donald Wright. Yeye kupitia katika ukurasa rasmi wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ukiandika, balozi wa Marekani nchini Donald Wright kwa niaba ya watu wa Marekani ametia saini kitabu cha maombolezo ya hayati Rais John Magufuli. Balozi Wright amemwelezea hayati Magufuli kama mtu aliyeipenda nchi yake na kuwahamasisha watu wake kuboresha jamii zao. Ukitazama hiyo picha utaona kuna maandiko pale. Hayo ni maandiko ya kwake yeye mwenyewe sasa Donald Wright, lakini pia pichani akiwa anatia saini kumbukumbu na kuandika maandiko hayo, picha ambayo pia pamoja na mambo mengine inaonyesha picha ya hayati Dr. John Magufuli. Hakuwa Donald Wright peke yake, pia balozi wa Uingereza hapa nchini alishiriki kikamilifu katika tukio kama hilo, na kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa ubalozi wa Uingereza wenyewe wakiandika, leo hii Konka ambaye ni balozi wa Uingereza hapa nchini alitia saini kitabu cha maombolezo cha kumbukumbu ya hayati Rais John Magufuli, na wakiendelea kusema kwamba the United Kingdom offers sincere condolences to the people of Tanzania during this difficult time. Waingereza wanatoa pole kubwa kwa Watanzania kwa kuondokewa na kiongozi wao mkuu Dr. John Magufuli. Haikuishia hapo tu, nikueleze kwamba salamu za rambirambi zilikuwa zikisambaa sana mpaka nchi za nje, na sasa tuelekee kule nchini China ambako Watanzania wanaoishi katika mji wa Guangzhou na wenyewe pia walishiriki moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii kuomboleza maziko ya Dr. John Magufuli. Na kama unavyowaona hapo, wawakilishi wa jumuiya ya Watanzania waishio Guangzhou nchini China wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Abraham Melishani wakisaini kitabu cha maombolezo ya msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli jana, ambayo siku hiyo husika katika mji wa Beijing. Kwa hiyo hao ni Watanzania mbalimbali ambao wanaishi kule nchini China kupitia umoja wao wa Watanzania ambao wanaishi katika jiji la Guangzhou nchini China, ambao nao pia walishiriki kikamilifu katika msiba wote huu wa kuondokewa na Dr. Magufuli, na wenyewe walishiriki kupitia mitandao ya kijamii wakituonesha kile ambacho walikifanya kutokea huko. Sasa tuangalie Umoja wa Mataifa wenyewe ulikuwa una kitu maalum sana katika msiba huu. Ni nini ambacho walikifanya? Kwanza kabisa, Umoja wa Mataifa wenyewe ulisema kwamba katika kumuenzi hayati John Magufuli watapeperusha bendera yao nusu mlingoti, na hiyo ilikuwa imepangwa katika siku ya Ijumaa, miongoni mwa siku ambazo walikuwa wameamua kufanya hivyo. Wakiendelea kusema kwamba bendera ya UN itapepea nusu mlingoti kwenye makao yake makuu nchini Marekani katika jiji la New York Ijumaa ya Machi 26. Hii yote ilikuwa ni kumuenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mbali ya hiyo, Umoja wa Mataifa pia uliweka picha maalum ya kumbukumbu ya katibu wake mkuu Antonio Guterres pamoja naye aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambayo walipiga Wakiwa nchini Ethiopia katika makao makuu ya Umoja wa Afrika. Ilikuwa ni mwaka 2017, na hapo kama unavyowaona wawili hao walikuwa wako katika mazungumzo. Sasa kuangazia kwa kina zaidi kile ambacho Umoja wa Mataifa uliamua kukifanya na kwa nini waliamua kukifanya, tutaungana moja kwa moja na moja kati ya maafisa habari wa Umoja wa Mataifa anaishi kule nchini Marekani, na si mwingine bali ni Arnold Kayanda. Yeye atatueleza kwa nini Umoja wa Mataifa mosi uliamua kupeperusha bendera nusu mlingoti, ingawa walieleza sababu ni kumuenzi Dr. Magufuli, lakini kwa kiasi gani hasa iliwagusa hivyo, Kayanda atatueleza hilo. Lakini pia ni kwa kiasi gani wao waliendelea kufuatilia mubashara kabisa matangazo yote ya shughuli ya maziko ya Dr. Magufuli. Kayanda huyu hapa kwa ajili ya kutueleza hayo yote kwa kina zaidi.
Kwanza kabisa sisi tulipata taarifa hapa Marekani ilikuwa kwenye alasiri hivi, kwa sababu ya tofauti ya muda hiyo tarehe 17, ambapo baada ya kuzipokea taarifa hizi za msiba kutokana na video ambayo ilikuwa inazunguka ya makamu wa rais wa Tanzania wakati huo akitangaza msiba huo, na baada ya hapo tulianza kufuatilia. Mwanzoni kwanza mitandao ya kijamii si mingi ambayo ilikuwa imeweka taarifa hiyo, lakini baadaye mitandao ilianza kuweka taarifa na tuliangalia kwenye vyombo vya habari ambavyo vinaaminika kama Azam TV pamoja na televisheni ya taifa kujaribu kupata taarifa kwa uhakika. Na baada ya hapo tulijaribu pia kuzungumza na balozi wetu ama mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa ambaye alitusaidia kuendelea kupata taarifa za uhakika. Na baada ya hapo ndipo ambapo tulithibitisha kwamba kweli taarifa hiyo imetokea na ilikuwa taharuki kubwa, na kwa hivyo jumuiya mbalimbali za Watanzania ama ambao tunawasiliana mara kwa mara tulianza kuwasiliana na kufahamishana kuhusiana na tukio hilo, na kwa sababu ya kazi yetu watu wengi walikuwa wakitupigia sisi simu kutaka kuthibitisha kama kweli tumepata taarifa hiyo kutoka nyumbani, na baadaye ikadhihirika kwa hakika kwamba ni kweli kabisa rais wa Tanzania amefariki dunia. Na kuhusu Umoja wa Mataifa kumwenzi ama kumpa heshima ya kushusha bendera na kuifanya ipepee nusu mlingoti ni utaratibu wa kawaida katika Umoja wa Mataifa ambapo anapofariki kiongozi wa nchi au serikali aliyoko madarakani, kwa kawaida uongozi wa Umoja wa Mataifa unawasiliana na ubalozi ama balozi wa kudumu, mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa wa nchi husika, ambaye wanapanga naye sasa kuchagua ni siku gani ambayo Umoja wa Mataifa utapeperusha bendera nusu mlingoti wa kumkumbuka huyo kiongozi anakuwa amefariki. Na kwa hivyo kwa Tanzania Umoja wa Mataifa ulifanya mawasiliano na ubalozi wetu na wakapanga siku ambayo imekuwa siku ya tarehe 26 ya mwezi huu, na ni siku ambayo rais wetu John Pombe Magufuli alikuwa anazikwa siku hiyo. Kwa hivyo sio tu katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, lakini Umoja wa Mataifa katika utaratibu huo huwa unazisihi ofisi zake duniani kote kumwenzi huyo kiongozi ambaye anakuwa amefariki akiwa madarakani. Na kwa hivyo maeneo mengi duniani yalishusha bendera na kuzifanya zipepee nusu mlingoti kumkumbuka Rais John Pombe Magufuli. Kingine ambacho nimegundua wakati huu wa msiba ni umuhimu mkubwa wa mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa sisi ambao tuko nje ingetuia vigumu sana kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinatokea nyumbani, lakini kupitia vyombo vya habari ambavyo sasa vinarusha matangazo yao kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa YouTube imetusaidia sana, kwa sababu nikiangalia Azam TV tulikuwa tunaangalia Azam Live kwa mfano, mara nyingi matangazo yalikuwa yakifanyika. Kwa mfano nichukue mfano tu wa siku ya mazishi kwa mfano peke yake, imeanza sisi huko ni usiku, kule ni asubuhi. Kwa hivyo Wakati mwingine umelala, unaweza ukaamka ukaangalia kidogo au ukaacha, alafu kaja kuangalia kipindi chote kilichorekodiwa tangu usiku wa Tanzania mpaka asubuhi, alafu kuanzia pale ukaangalia matangazo live. Kwa hivyo tulikuwa tunapata taarifa zote kuanzia wakati ule wa kuaga Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Mwanza na mpaka maziko yenyewe. Kwa hivyo mitandao ya kijamii hasa kwetu YouTube live imetusaidia sana kuweza kuangalia televisheni kutoka nyumbani na kuweza kufuatilia msiba huu moja kwa moja. Na kingine ni juu ya serikali mpya ambayo imeingia ya Mama Samia Suluhu, ambayo Watanzania wengi tulioko huku, wengi ambao nimezungumza nao wanamuona Mama Samia kama nuru mpya, kwa sababu wao wana watu ambao wako diaspora wanazungumzia juu ya ile kuwa na uraia pacha, na wanafikiri kwamba Mama Samia kwa sababu amefanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa, amefanya kazi Umoja wa Mataifa, pengine ataipa uhai mpya ajenda ya Watanzania walioko nje kuweza kuruhusiwa kuwa na uraia pacha. Ni hayo tu kutoka hapa Marekani.
Wakati tukihitimisha kipindi hiki maalum kabisa ambacho kimeangazia ni kwa kiasi gani mitandao ya kijamii imefanya kazi kubwa katika kutoa taarifa kwa watu ulimwenguni kote juu ya kifo cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia kuendelea kutangaza mubashara kabisa maombolezo yote mpaka siku ambayo Dr. Magufuli alizikwa. Hebu tukumbushane hili jambo pale lilipoanzia. Ulikuwa ni ukurasa wa Instagram wa Rais Samia Suluhu Hassan ndio ulioposti video ya kuonesha kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefariki dunia. Ukurasa huo ulikuwa unasema nini? Ukurasa huo ulikuwa una video kama unavyoiona, lakini pia ukiwa umeandika taarifa ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mmoja kati ya watu ambao waliipokea kwa haraka sana alikuwa ni Mlimbwende Flaviana Matata, akiandika, pole sana mama, lifting you up in prayers, stay strong. Mwingine akiandika, na si mwingine ni Sakina Lioka akisema, masikitiko mamaangu we, Mungu akutie nguvu, tunakuamini. Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi naye akaandika katika ukurasa wake wa Instagram, kwa masikitiko makubwa, tarehe 17 mwezi Machi 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Kwa uchache niseme kwamba hivyo ndivyo ambavyo mitandao ya kijamii imefanya kazi kubwa ya kuwahabarisha watu, sio tu ndani ya mipaka ya nchi yetu, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla, juu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini shughuli nzima ya maziko yake. Na niamini kwamba mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana ya kutoa taarifa muhimu kama hizi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tangulia Magufuli, tutaonana panapo majaliwa.